Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake kwa neema ambayo imepatikana katika eneo hili la Maganjo. Ndugu zetu Waislamu ambao wameweza kusimamia mpaka pale tulipofikia, Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri kwa kusaidia kujenga msikiti huu ambao tunakusudia kujenga hapa katika eneo la Maganjo. Na tuliwaomba Waislamu waweze kutusaidia ili tuweze kununua vifaa, na alhamdulillah wakakubali kuitikia wito wetu. Kwa uchache wetu na kwa wingi wetu, Waislamu wamejitahidi pakubwa, na tunaamini kwamba wale ambao hawajaweza kuchangia, insha Allah Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi katika mambo yao na wataweza pia kutabaruku katika kufanya kheri hizi. Hapa ni katika eneo la Mukurwe-ini, eneo bunge la Mukurwe-ini ama ukipenda Mukurwe-ini constituency, na hapa ni kijiji cha Maganjo, na huu insha Allah utakuwa ni msikiti wa kwanza kabisa katika eneo hili lote la Mukurwe-ini constituency. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na wale ambao wametia nia zao kuweza kuja kutabaruku, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yao, na insha Allah Mwenyezi Mungu atukubalia amali zetu za kheri, atuwekee katika mizani za hasanat katika matendo yetu, na insha Allah atulipe kwa jana insha Allah. Allahumma amin. Ndugu zetu, tumefanikiwa mpaka sasa hivi kuweza kununua takriban mawe ama piece kama 1000 takriban za mawe, na pia hizo ni kama takriban futi 1000 na vile vile tukanunua na mchanga tani takriban 36, na hizo ni kama lori za kawaida 6. Na tumejaliwa alhamdulillah kununua kokoto vile vile takriban tani 24, na hizo ni kama lori 4 zile za kawaida. Na vile vile tumeweza kununua simiti takriban mifuko 40, na haya yote ni kutokana na sadaka ambazo kwa takriban wiki moja Waislamu wameweza kuelekeza katika wito huu ambao tuliweza kuwaita, na tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Alhamdulillah, tumeanza kuchimba msingi na ni dhahiri shahiri katika picha ambayo unaweza kuona hapo mbele yako kwamba msikiti tayari kazi imeanza ya ujenzi. Na chuma vile vile tumeweza kununua za kupandisha msikiti. Tunatarajia kwamba msikiti huu utakuwa ni imara zaidi na utakuwa na column takriban 14 insha Allah, kwa ajili ya kutia nguvu na kufanya uwe madhubuti kabisa. Na kazi ya kukunja chuma vile vile imeweza kukamilika, huku tukiendelea na maandalizi mengine biidhnillahil karim. Kwa hivyo msingi umekamilika na msikiti wenyewe una ukubwa wa futi 40 kwa 30. Ni msikiti mkubwa kiasi, na ukilinganisha na eneo ambalo tunapatikana ama eneo ambalo msikiti unajengwa, basi utakuwa ni msikiti wenye kukidhi mahitaji ya walengwa. Hizo ni chuma ambazo zitatumika kwa kusimamisha hizo column ili iweze kufungwa vizuri, msikiti uwe ni wenye nguvu kabisa, ama msikiti uwe imara na uwe madhubuti kabisa kwa ajili ya kudumu, na ili hata vizazi vya baadaye vitakuja kunufaika kutokana na ujenzi huu. Na vile vile tumeweza kuleta maji, kuna pipe za maji Tumeweza kuvuta maji, kwa hivyo insha Allah hakutakuwa na matatizo makubwa katika kuchanganya zege wakati wa kukorogea. Chuma ni chuma madhubuti kabisa, na alhamdulillah hizi zote ni katika sadaka zenu Waislamu. Tunaamini kwamba wale ambao Mwenyezi Mungu hajawajalia kutoa, Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi katika mambo yao, na insha Allah watatimiza malengo katika nia ambazo wameweza kutia za kujenga msikiti au nyumba hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kufikia hapo ama kufikia sasa hivi tumeweza kusimamisha kolam zote, na tunatarajia kwamba mnamo siku ya Jumatatu insha Allah tutaweza kuanza msingi vizuri kwa kukorogea chini, ili tuweze kupatia labda siku mbili tatu msikiti uweze kukauka vizuri na tuweze kupandisha msingi. Lakini hiyo ni kazi ya fundi, anajua vizuri atakavyofanya, na hilo tunamwachia fundi, kwa sababu mafundi ambao tuko nao ni mafundi ambao wamehitimu na kazi zao zinajulikana vizuri. Kazi ambazo wameweza kufanya za ujenzi ni kazi ambazo zinaonekana ziko dhahiri kabisa. Na alhamdulillah sisi hatuna malipo ya kuwalipa wale ambao wameweza kuchangia, isipokuwa tunaombea dua mchana na usiku. Mwenyezi Mungu akubalie katika amali zao za kheri. Mwenyezi Mungu alipe kazi hii kwa kuwajengea nyumba za peponi, awakutanishe peponi na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao pamoja na wake zao na waume zao na watoto wao na wazazi wao. Wale ambao wameweza kuwatolea wazazi wao sadaka, Mwenyezi Mungu awakubalie amali zao na atukutanishe sote peponi, Allahumma amin. Vile vile tumeweza kuingia msituni na kutafuta mbao, na tumepata miti kadhaa ambayo mpaka sasa hivi imeweza kupasuliwa mbao, na tumepata mbao angalau za kuanzia kufunga columns, na insha Allah tukizidi kupata nguvu zenu Waislamu tutaweza kuongezea mbao zingine kwa ajili ya kufunga na rental na mambo mengine ambayo yanahitaji gharama zenu insha Allah. Na haya yote mnaona, kila kitu kinaenda wazi, na statements zote za kipato ambacho tumeweza kupata kutoka kwa ndugu zetu Waislamu kiko wazi.
Hiyo kuna hii.
Anayehitaji pia kuangalia na kusoma mahesabu, kila kitu kiko wazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ikhlas katika kazi hii na uwazi katika kila jambo ambalo tunalifanya. Mwenyezi Mungu atukubalie, Allahumma amin. Na sote tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kufanya juhudi kwa ajili ya dini yake tukufu, ili na siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atulipe janna, sote tukutane peponi pamoja na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba radhiallahu anhu.